Mazee, kitu ni mbaya. Na huyu jamaa si tu seriously. Kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake, sio? Umeamua hivyo, kila mtu ana sehemu yake, yangu ni kubali, yangu ni mwanamke ni shit kabisa. Sikutarajia mazee, venye nimekutrust mama. Ya lapu lapu kiasi.
Naje mzito, sina ubaya, kufiti.
Popo vipi? Chonjo.
Mambo mami, mi acha tu niwasumbue tu kidogo, sina ubaya.
Poa sana, vipi? Naam.
Sijui kama mmeona sura kama hii pahali mtandaoni ama
Mami, mami, njoo nikupe kitu.
Shamwana ni
Kama nimeiona lakini sikumbuki.
wapi.
Mtandaoni ndio.
Mi ni TikToker, sina ubaya. Hata mimi ni ile naomba tu fan base, sijawasimamisha kwa ubaya. Mi ni content creator, mi huunda content na hata nimekuja huku Mombasani leo ndo day one, nikasema acha nitembee tembee. Niliambiwa nijaribu hapa Pirates, naweza pata watu ma subscribers. Unajua sisi pia ni watu kama wanasiasa, tukiona watu wengi tunaona subscribers.
ah,
Ndio maana niko hapa nimewasimamisha. Pole sana kwa kuwasumbua kwa matembezi yenu.
Sina neno.
Nimekuwa nikiburudika burudika nikicatch up na watu wangu, isikuwe tunajulikana tu TikTok na kwa ground sikuji.
No.
Ndio watu wameshinda wakiniambia kuja fika Mombasa, fika Mombasa. Though mi ni wa Nairobi na mi nawaomba tu favor. Oh, channel ni labda mnaweza niuliza channel ni gani, vile mama anasema maybe ana ama si mama, anaweza muita mama.
waifu.
Unajua mi najuanga nikipaona watu wawili sister na ndugu.
Ah, hivyo hivyo, hujakosea, hujakosea,
Au mume wangu huyo.
Oh, niko sawa, nimegonga ndipo.
hujakosea. Hapo hapo
Umesikia jina kama hiyo?
Comrades Power Flavour bado.
bana.
Yenyewe bado
Mimi sura shaona kwa TikTok ya sura.
sura ni common kwa TikTok, lakini sijui ni jina mjashika ama juu
Eh, jina ni mbaya.
Jina ndio tuangalia, tuangalia content kwa wewe content sana.
najiita Comrades Flavour mkadhani ni mwanafunzi. Eh, mimi tu ni content creator tu, nimetembea Kenya nzima.
Naam.
Mi napiga county to county na siwezi enda county nzima zote na nikose kufika 001.
Okay. Naam.
Hii ndio kaunti ya kusema. So nilisema tu kwa heshima niko nao kwa hii county lazima nikuje.
Kweli kweli. Mm.
Na pia naelewa kwa content creation labda kuna watu hawakujui,
Okay, karibu. Mm.
Mm.
labda kuna wenye wakujua, unaheshimu zote.
Kweli.
Cha muhimu ni kama wakujua unajitambulisha, na watu anza kama wageni tena wanaweza kuwa best friends huko mbele, hatujui.
Mm.
Naweza rudi Mombasani next time niwatafute, hata mnitolee mkahawa, hata mi nikuje na mazuri, watu
Eh.
Kweli.
wajuane tu tukaa chao.
Ndio.
Sina ubaya sana mimi, nawaomba, najua mko na smartphone hamwezi kosa.
Ndio.
Kama mnaweza nibonyezea subscription. Unajua wapendanao wanakwanga na mambo mengi, mnaweza toka hivi, kumbe mko na mambo zenu,
Mm.
Ah, kweli.
mfike huko msahau. Na kusahau ni kawaida, juu hata mi nimeongelesha watu kama milioni, lakini subscribers ni 563, bado hawajafika milioni, na ni ombi langu wafike milioni pia.
Eh, ah,
Eh, itafika
Eh,
tafika.
kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Inshallah.
sasa mi naomba saa huu huu tu juu nikisema saa zingine mtasahau.
Naam. Mm.
Nawaomba tu, imagine nataka address karibu kila mtu hapa wenye nakutana nao wote tu. Mi kazi yangu ni hivyo, naenda na address, naenda na address, najaribu.
Okay.
Mimi msiniache hivyo tu, mnibonyeze hiyo subscription, na waomba tu kutoka kwa roho zenu kiupole,
Ni sawa, usijali.
Takubonyezea.
Usijali, tutafanya hivyo.
Takubonyezea.
mtasahau. Hata wifi acha niwashe. Mimi najua Wakenya kawaida yetu, watu huko Nairobi ni
Mbonyezee, mbonyezee, mimi nitabonyezea, utanikumbusha baadaye pia.
Hata we bonyeza tu, bonyeza tu, uko na simu?
Mimi simu yangu sahii mpaka nikaifungua, sio zangu ni zile za mm.
Okay.
Wewe bonyezea, utanikumbusha.
Mhm.
Inafunguliwa na pesa ngapi?
Hiyo simu unafunguliwa na 100
Hmm. Acha nikufungulie saa hizi, ndio maana umekutana na mimi, eh.
kweli. Ndio utafungulia.
Eh, mambo mazuri.
Wifi iko on. Jifungulie wewe lipa bili inalipwa.
Nilipe, nenda kwa M-Pesa.
Acha nikupeleke kwa M-Pesa.
Ah,
Wewe ni ndugu yangu, najua tukikutana hivi
kweli.
Kweli.
sije ukasema, unajua watu ni kujengana.
Tupajaliwa jambo. Mm.
Mm. Hotspot iko, umeona Steve's phone? Hmm? Plan,
Mm.
Okay.
umeona Steve's phone?
Ngoja.
Sio hiyo kwenye M-Pesa. Acha nikuwekee password.
Mm.
Watu wanajengana. Mimi unajua nikikuja huku mfurahie.
Mm.
Mimi unasikia naitwa Comrades Flavour.
Kweli.
Kuna reason wananiita Flavor. The only flavor in the city.
Flavor kwa nini?
Cause siwezi kuja mi niitwe Flavor na nilete mambo mabaya. Hata mko na bahati hamjakutana mimi lunch time, mngekuwa mnakula nyama choma saa hizi vile tunaongea, lakini bado sapa haijapita, bado niko na nyinyi, hatuwezi kosana.
Kweli. Ah, kweli. Eh, kweli.
YouTube iko wapi? Mi nataka niwafanyie jambo kila kitu. Nyinyi ni mabosi wangu, sitaki niwasumbue sana. Karibu niwaulize mlienda kanisani, nikakumbuka huku watu wengi ni wa kuswala hao. Nyinyi wa msikiti.
Ndio.
Watu wa swala kila baada ya lisaa tushaenda msikitini.
Ah, ndio hii. Sasa we uko ndani sawa.
Okay, sawa. Haina neno.
Aweka peni.
Mambo shwari.
Kuolea job.
Tunaweza enda hivi hata usalimie watu wangu bana.
Haina noma, haina.
Unaona cameraman, unaona palio kamera iko. Hii ni ile digital inakushika hata akiwa ile upande anaweza tushikia hapa.
Oh.
Ni mambo yetu hayo.
Oh.
Kuja lazima usalimie mafans wetu bana, waambie wa subscribe, watajuaje niko Mombasani?
Kweli.
Hebu nione kama hiyo kiti mbona hajaniletea message, hebu nione.
Cha kuletea watu.
Shanga mbona. Haya, tunaweza simama hata hapa tu, hata hapa tu hamna shida. Karibia tu, karibia tu. Hebu nione. Kama ulieka nini vibaya, hebu nione.
Iko sawa, angalia.
Tukaangalia messages, unajua mimi I fight for boy child pia.
Mm.
Mbona wanasema inconvenience tena, eka tu tena.
Tunajua sisi.
Unajua sisi kama wanaume, last month ilikuwa ya mental awareness of men and I'm one of the representative ya men in this country and Africa at large. Huwa I fight for young boy child. Sisemi ati tumeacha girl child mbali, but ni vile girl child mmepata a lot of privileges wakasahau boy child.
Mm. Naam.
Boy child wanateseka,
Naam.
Wazee tuna hustle ile mbaya, mwambie mwambie asikie vile tunaambiwa.
maisha ni ngumu, kazi hawapati nini. So mi nimekuwa nikitembea Kenya nzima, nasikia vile watu wanapitia. Unajua hata saizi nyi wawili hata mkipata kitu same, utakuwa na same privilege, different privilege mliko.
Yeah, kweli.
So unajua ukiacha boy child, na mimi naambianga mabibi wote, tafadhali check on your husband siku moja tu, hata mwacheka noti tu. Unaona ile notebook hii ya 20 bob, namwandika tu, "My husband, you've been there for me, I love you so much. Always remember I love you and I will." Inamsaidia, ina motivate. So akiamka hivi anaenda hustle.
Mwambie basi kila siku nakwambia nini?
Mi napenda sana juu napenda boy child because at the end of the day we are losing our men.
Yeah, true.
Depression inaua watu. Sijui about Mombasani but bado niko hapa one month. I want to know some of the things zenye watu wanapitia. Nataka kuinteract na mafans wangu, nataka kusoma tu vitu tofauti tofauti, hizi vitu zote with positive things. Lazima tujengane, lazima tusaidiane, na it's also important, remember, is your shelter,
Ni
Yeah.
is your provider, ni mtu anakuprotect. Saizi mwizi akikuta kwa nyumba atajieka kipaumbele, ni atauliwa tu akijitoa.
si ndio? Mimi ndo nitaumia, oh, baki kwa mimi.
I hope huwa unamshughulikia vizuri, asinipatie ripoti ati unakwanga mbaya.
Yeah, sawa sawa.
Asikia.
Yeah, sawa.
Ni mzuri,
Sijali.
Iko sawa, iko sawa.
Sijali.
Mimi najua iko sawa.
yuko sawa.
Mimi nakwambia 100% almost 2 years sasa tunaelekea.
Na miaka ngapi mgongoni? Almost, almost 2 years. Hamjafika hapo. Mko na mjuni ama bado?
Tuko na mmoja.
Mko na moja. Congratulations. Acha nianze na mama.
Thank you. Thank you.
Lakini mtoto ni wake.
Ndio ni wapi?
Lazima niulize juu nimeona vituko Mombasa.
Ah,
Nilikuja jana, lakini vitu nimekuwa nikiona kila wasichana na
Naam.
ah, kweli kweli.
kiburi. Mtu tu akishakosa badala hata aseme pole, anasema huyu ana mbegu huyu. Hadi nashangaa uko niyo confidence ya kuambia mume wako, kwani siku
Kweli
Ni vile hata tungekuja naye ungemwona ni
hizi heshima ilienda wapi?
na
copyright yake
Ni yake.
vile vile
kabisa.
Okay, mi nakuamini, ila tafadhali tu
ni jizaa, ni jizaa.
Naam.
ni kitu mbaya sana. Don't take advantage of even an innocent man because it comes with a lot of curses. Niliambiwa huku mnaelewa tu Kiswahili, hata Kizungu mnaelewa
Tunaelewa
Yeah, tunaelewa.
vizuri.
iko sawa.
Mimi nataka msali nyinyi. Hebu kama imeingia ndipo kwangu wameleta message.
Itafunguka.
Oh,
Ishafunguka.
itafunga. Eka hii microphone tu kidogo, salimia watu wangu, interact na wao, hata wajue nimefika hata hapa pale Mombasa.
Okay. Sawa.
Pia ambia masubscribers wangu juu watu wanaitazama si wa Kenya peke yao.
Ndio.
Hapa tunatazama toka UK, USA, tuko Dubai, tuko South Africa, Nigeria,
Mm.
Kweli.
East Africa, Kenya na Kenya at large.
Worldwide.
Yes.
Kuna watu tu hata wajui Mombasa vizuri wanaisikia, na ni kazi yangu mimi kama mtu wa media. Anytime nikitembea hivi lazima niwaonyeshe places beautiful, places nzuri nzuri.
Mm.
Yeah.
Hatutaki kusikia tu Mombasa kuna maandamano, mara Mombasa kuna wezi. Mbona wasiripoti ati Mombasa kuna beaches, kuna watu wazuri?
Ah, ni kweli wasisikie mambo mazuri, wanasema mambo ya mambo mabaya mabaya tu.
So mi kazi yangu ni mambo mazuri tu. Ukienda pahali ugenini, advertise the good things.
Yeah, yeah.
Yes.
Ni
Eh, Kila kitu iko na flaws zake, but we let us focus on the positivity.
Yeah.
I believe in hope.
Yeah.
Kweli.
Salimia watu wangu.
Okay.
Salimia watu wangu ndugu yangu.
Salimia watu wako.
Ndio hao watakuona kwa kamera. Usidhani kamera iko mbali, wanakusikia.
Ah, hi guys.
Hi guys.
Niko poa. Niko na mechi na Comrades Flavor ndani ya Mombasani
Comrades Flavor.
Yeah.
001.
Karibuni Mombasani.
Karibuni Mombasa, hii ndo yetu.
Ndio.
Sisi ndo viongozi ama vipi?
Nyinyi ndo kusema.
Ndio kusema.
Peace, hapa ni peace yani, hakuna mambo mengi na kazi.
Yeah. Tumeona mandhari yenyewe raha.
Ona mandhari yenyewe mani,
Yeah.
Na huku hata niulize tu swali ya kijinga, lakini
mambo shwari.
Naam.
mandhari mmeicheki hapa. Hata kwanza niulize ndugu yangu, manake wewe na unaweza labda kuongea, mimi ni dada.
Ah,
Naam.
Nane chapa si nimeona wa mavipusa
eh, ziko mingi.
hapa, unaweza save, utabakisha pesa.
Ah, mazee, hizo ndo shida ya Mombasa, watu hawasave juu hizi vitu ziko hapa, lakini mimi nilipopata huyu
Juu unajua ukipiga macho hapa heri uowe na lakini ulichagua bibi mrembo.
ndio maana ufike mahali tena.
Sasa lazima pia uchague tu mrembo juu usipochagua mrembo bado utachanganyikiwa na wengine.
Sasa umeonaje? Sana mzuri tena mwenye bidii, ana bidii huyu msichana wangu, mwana yeye mama mtoto ana bidii sana, penda sana
Ya chapa kazi vizuri.
Sana kabisa.
Hakutesi. Unajua Nairobi huwa tunasema ukioa bibi mrembo ni kana kwamba ama unakaa yule mkulima amepanda miwa katikati ya shule, ndugu yangu.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Sio unavuna wanavuna.
Si wewe tu mkulima unaenda wanafunzi pia wakiwacha cause kitu unaona pia wanaume wengine wanaona wale wenye misuli, wale wabwanyenye wenye pesa nini.
Eh.
Competition inakuwa tough, lakini pia huku nimenotice nyinyi wote mko hivyo, sijui Waislamu wote ni warembo ama
Ah?
Yeah, most of us ni warembo.
Eh, wote wazuri.
Siwaona wenyewe warembo.
nini nini, na hiyo kala tu ni yenu wote.
Yeah, naturally color.
Ah,
Hii ni kiborana ama si kinini sasa?
so mimi
Kinini vipi sasa?
Si maborana ndio naona hiyo kala kwa Somali
Pana wa mko mix, kuna Wasomali, kuna Waarabu, kuna
kwa mko
Wengi eh.
tuko mix, kuna Wagunya.
Wewe uko na Uarabu ama gani?
Mimi mi si Mwarabu in short.
Wewe ni Mkenya tu pure tu.
Mi ni Mkenya tu ndio pure Kenya.
Pure, lakini nyinyi ni warembo.
Ndio.
Unaona hata hao wengine. Au uko na dadako mwenye ana mtu
Yeah. Ah, ashachukuliwa kabisa.
Achukuliwe.
Niliambiwa mwenye amechukuliwa ndio unatupa mistari hapo
Eh, si ndio
Ah,
kwa
hapo ah.
mdogo mkubwa.
mdogo wangu ndio.
Kwa amechukuliwa haraka aje nje. Kwani nyinyi hamkai kwa soko hata kidogo?
Inalingana.
Tegemea, tegemea.
Kama uko wanataka tu ni hali ya aste aste. Lakini nitajaribu.
Mm.
Najua nikikaa Mombasa wiki mbili tatu sitakosa.
Na ukose mrembo wako tele, hawezi
Hawezi kosa. Wako wengi,
Wanapenda nini?
wamaliza.
Wanapenda nini?
wengi,
Kiswahili ndio shida kwangu, lakini
Ah, utazoea.
utazoea.
wanapenda vitu kama gani?
Ah.
Nipatie leakage, sitaki niende kuko nini.
Mwambie akupatie, huyu ndo alikuteka, mwambie.
Inalingana, unajua kila mtu na nini yake, kila mtu na taste yake.
Kuna majority, kuna tu zile vitu wanapenda tu,
Ah, kwa kweli siwezi kusemea kwa wengine, siwezi.
lakini hawapendi pesa. Mimi pesa tu ndio.
Ah, watu wa huku wanapenda pesa.
Ah,
Kama huna pesa, samahani.
Hey, mimi
eh, wanazipenda sana.
Kama huna pesa, samahani.
nimetoroka Nairobi juu ya pesa hapa pia ni shida nini?
Eh, kila mahali ni pesa sahi.
Kila mahali, kila kitu ni pesa.
Mambo uko fiti?
Umefika Mombasa kila siku na
Umesubscribe? Salimia watu wangu hapa, hata hawanijui nashangaa.
kila
Mm.
Nashangaa wana kina
Utajua.
Lakini hatuja subscribe.
nani?
Shangaa mwangalia nani kombe yuko juu.
Si hata mi nawauliza ni Wakenya ama si Wakenya hao.
Ah, sisi tume kila siku.
Tafadhali acha tuangalie hapa pirate,
Eh,
Mm.
watu wana behave aje
hapa watu wana misbehave.
sana.
Mm.
Bibi ni ya watu wengi,
Eh.
mbona anasema mna misbehave huku hatari?
Ah, no, sijui labda.
Unajua hao wananijua juu kazi yangu yenye nafanya sana ni kazi ya ma relationship za
Mm.
Mm.
love.
Yeah.
Sasa huwa watu wengi wananijua, ukiniona tu jua ni za love.
Mi nishakuona.
Niona
Sema hata
Nishakuona eh.
si hata
ameniambia ushakuona.
Ah, nimeshakuona lakini sasa wajua ni ile mtu huko sure kama ni
nimeshangaa basi kama hujani
Ah, kweli.
wewe.
nilikuwa nafanya vituko gani?
Hizo za loyalty test.
Wewe unanijua wewe.
Eh, loyalty test nimeziona sana.
Serious.
Yeah.
Madam, acha sasa nikuulize,
Mesema. Mm.
naona nikifanya kazi, nataka tuone opinion, nafanya kazi nzuri mbaya?
Ah, kazi yako ni nzuri maanake unaelimisha jamii.
Juu pia napendanga kusema.
Ndio, yeah, una
Leo nimetembea sana vile nimekuambia nikiinterview watu. Nimenotice watu, unajua wanaume wengi hawafanyi ni kitu Okay, ni vizuri utrust bibi yako.
Yeah.
Ndio.
Kwa akikuzalia huwezi anza kujificha na mtoto uende ufanye DNA. Sisi ni watu tumezaliwa na trust, una trust. Because ni mtu anakupikia, unalala na yeye. Hata ukikoroma tu usingizini unajua uko safe.
Uko safe. Yeah.
But nimekam kujua watu wanalea watoto si wao. Nikikuja nikusaidia ujue mtoto si wako, si nimekusaidia, hata kama imekuuma
Ni
Eh, umejua ukweli.
lakini umesaidika, at least unajua how to plan yourself next as a man.
yeah. That's
You cannot work hard na in return unachezwa. Si ni kweli?
kweli kweli.
Yeah.
Hiyo ni mbaya sana.
So mi kazi yangu mi nasemanga siharibu sana vile watu wanasema, sivurugi pia vile watu wanasema.
Mm.
Ndio.
Mimi ni kusema tu vitu watu wanaficha, cause love not based on trust and based on lies haiwezi enda pahali.
Yeah.
Mm.
Hata mkijifanya mtajua tu siku moja. Si mnaonanga
Kweli.
Ni hivyo, yeah, haifichiki.
kwenye news mtu amechoma mwenzake na acid,
Yeah, kabisa.
Mtu amekatwa katwa sijui na kwa sababu yeah.
unapata sijui mtu amefanya nini, amekatwa kwata, na ni vitu mbaya. Ili hatu ijue kwa kamera tujue the worst that inaweza happen, protect.
Mm. Kweli ni hivyo kwamba
Hivyo ndo mimi nilianza ni shughuli yangu ya kuanza kuchambua masiku samaki, kuangalia ukiwa msherati, mimi nasoma mbele ya bibi yako, nakwambia bibi, we ni wa pili, jua mapema, ujipange, kama utakubali kuwa hapo ukue, kama bado we ni mdogo hivi unaweza jipanga tu.
Yeah.
Kuachana si kidonda na mengine hauwezi force.
Kweli.
You don't stay in a toxic environment forever. Lakini I hope mcheze. Kuna bibi mrembo sana na inaitwa kujisitiri ama
Mi niko sawa. Mi hapa ni 100%.
Kujistiri ndio.
kujistiri vizuri na heshima.
Najisikia kabisa.
Unajua saa zingine unapatanga msichana tu amevaa manguo unafika hapo unasema hapana,
Yeah.
Mm.
huyu mwanaume anagongewa, lakini juu saa zile umejiexpose,
Kabisa.
Mm.
watu wengi kuna temptations na itaanza tu hivyo, huko mbele usikie mambo yalifanyika, but amestiri kwa heshima na hapo na kuheshimu.
Kweli. Ah, niko sawa.
Yeah.
Congratulations, endelea tu kuwa hivyo na ako humble,
Thank you. Sababu ya huyu bi. Yeah.
Niko sawa. Yeah.
ako very humble. Mimi nakupatia flowers zako. Pia mzee ana mbwembwe nyingi, mpendane. Mi nataka niliuliza certain couple, nimekuwa huko Nyali, si Nyali ni ile side
Ah, yeah.
Yeah.
hapo kwa beach. I met a couple like you guys yesterday.
Mhm.
Made them promise me something na nitawafanya pia mni promise kama mnaweza.
Mhm.
Today nakutana na nyinyi, tarehe ni gani?
19
Tarehe ni 19 on a Sunday, July. I want you to promise me 5 years from today. That will be 2031
31.
Naam.
July. Probably itakuwa hata si Sunday, sasa inaweza kuwa Friday hata Saturday, whichever ita.
Mm.
I want to have a call, I call you and I want you to confirm to me you will be together. Bado mtakuwa together, hata mtaniambia saizi hata familia imeongezeka, watoto ni watatu.
Inshallah. Ama vipi mume wangu?
Promise, promise. Yeah.
Sitaki nikuje ati mlikosana, sitaki nikuje.
Inshallah, I promise. Yeah.
Nasema hivi juu hii show yangu nilianza 5 years ago. Kuna watu nilikuja the first time nilikuja Nyali, kuna watu nilisalimia nikauliza, nikakuja tena vile nilirudi walidhani nitasahau. I always go to the place I go after 5 years. Bado 5 years tarudi na nitarudi huko Pirate. Labda nyinyi mniambie mlihama,
Mm.
Ah,
maybe mko sijui wapi wapi, mimi nitakuja, nita take time yangu nikuje niwatembelee, nikunywe chai, lakini nataka kuwaona pamoja.
hivyo
Sawa.
kweli
Sawa.
Tafadhali
kweli.
Inshallah.
usibebane ujinga,
Sawa.
Tuko pamoja.
usibabane ufala. Naona kwa social media wanasema ndoa inabamba tu mafala, msikuwe hao wafala
Ah,
Kabisa.
tafadhali. Nami usini disappoint.
Sawa. Sawa. I will.
hawezi.
Ushai mcheza mkubwa, ushai mcheza?
Sijawahi.
Ah, si muulize.
Mimi unajua sinanga huruma, mimi
Mshaicheza mama?
Bado.
mimi sina
Mshai kukucheza sasa.
mimi unajua sinanga huruma, kani kuvunja ndoa navunja instantly. Hata mkwe rafiki zangu, hata mkwe wazazi wangu, mimi nikiangalia simu naangalia.
Mm.
Sasa saizi nataka kuwaulizia simu, siwezi wacha bila ya simu. Sasa nitakuwa nimefanya. Ndio maana nimelipia hiyo simu, mimi ni mjanja.
Yeah.
Hiyo simu lazima ningeiangalia tu, lazima ningeiangalia. Sikutaka excuse,
Oh, eh.
Mm.
sikutaka tunajua simu yangu hivi simu bla bla bla, hapana. Na nikiangalianga simu lazima niangalie simu zote ya mama,
Eh, mzee.
na kama mbaya nasoma mbele ya mwenzangu. Unitusi, kuna msichana amenitusi huku nimekonda, mimi sijali, kukonda ni mwili yangu.
Mm, mm, mm,
Nakonda nikifanya kazi, sikondi nikiburudika, ni kazi tu. Mimi hapa ni ofisi yangu.
kweli.
Kama nimeanza kufanya kazi yangu asubuhi, sijakula lunch mpaka saa ni kazi tu, so lazima tutupige kazi
Mm, kweli. Ah, ni
tu mimi pia niko na familia, lazima wapate kitu.
mm, mm.
Ndio.
So hata ukinitusi matusi nimezoea. Mwingine pia ameniambia atanigeuza kanga, sijui atanigeuza nini.
Naam.
Wananiambia vituko, wanageuzana, wengine akaniambia atanigeuza paka. Sasa mimi nangoja tu nikiwa paka nitaendelea na kazi, nitafanyia mapaka pia hizi vitu.
Ah.
So mimi siogopi mtu. Mtu nayeogopa ni Mungu. Unajua mimi ni Mkatoliki. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth.
Yeah.
Lakini binadamu anitishi.
Kweli.
Hata simu yangu. Lazima tuangalie, lazima tuangalie.
Yangu, ah, mimi sina shida.
Lazima.
Ninapeana simu. Sawa.
Sawa, peana ndo tujue, peana.
Sina wasiwasi. Shika hiyo hapo.
Sasa huna excuse.
Hakuna, hakuna.
Eka password, eka kila kitu.
Hakuna.
Sasa ni mimi na wewe. Bampa tu bampa. Una Kiswahili ama Kizungu?
Zote zote.
Zote zote.
Mm.
Sawa. Sasa mimi nitaenda zote zote tu kama mbaya mbaya. Hii weather leo imeamuaje? Ama ni baraka? Nadhani nimekuja kumekuwa kukinyesha kabla nikuje huku.
Yeah, kulikuwa kukinyesha.
Yakuwa manyunyu sometimes.
Nadhani mtasema hakunyeshi, nimekuja na baraka sasa.
Ah, basi yako ndo yako ndo baraka basi.
Na pia tumekuja na baraka pia.
Hapana, mnachoma. Faa kusema wenyewe umekuja na baraka ya kwa kunyesha huko, na lakini vile ulikuja tu Mombasa hivi, Mombasa imeheshimu.
Umeanza kwe
Unaona Rastafari history yake alikuwa huko Haile Selassie.
maybe. Ah.
Vile alifika tu Jamaica hivi kulinyesha after several days and months and years without rain. Ndo wakamheshimu, ndo maana unaona wanaekanga ile Rastafari wakisema.
Oh,
Sasa mi pia nilidhani vile nimeland huko kuja kwa kukinyesha, kumekuwa na joto all of a sudden ndio hiyo baridi breeze, kila kitu kwa sawa, lakini nyinyi mshachoma,
kumeanza kunyesha. Ah, ni huku baridi.
Ah,
mshasema kumekuwa kukinyesha. Ah, sasa tu niangalie, mshachoma hapo, badala hata mnichoche jamaa.
Ah, hatujachoma.
Sasa kwanza niangalie hizi simu na hasira sasa. Kuna mtu tumia simu yako ndugu yangu, nauliza hivyo juu saa zingine ukipata mtu si mimi, unaona vile huwa wanajitetea, ati nipatia nani simu, nikapatia nani simu.
Azini mimi sipeana simu yangu, huwa napeana simu yangu.
Ah, mimi nitajua tu kivyako vyako.
Sina oh, si simu yangu ikipigwa wewe si ndo wapokea. Ama kama sitoka angalia.
Ngoja tujue leo.
Wasema lugha zote, hata nianze na Kimombo nirudi Kiswahili. Anza na honi, hamna ka tunaenda kwa wet.
Um,
Na watu unaona wanaambiana hizi vitu
Yeah, kweli ya.
ah, no.
squat nonsense. BNB. Hizi ni vitu tunaona ndugu yangu. FUCK.
BNB na mimi na wife baba. BNB huyu hapa BNB wangu.
Hatuwezi jua, hatuwezi jua mambo ya wanaume pia.
Ah, sawa, angalia hatuna
Jua pia nyinyi si ati nyinyi wazuri sana.
angalia angalia angalia.
Mm. Apostle. Nacheka tu, na wish nipate pregnant.
Yeah.
Pregnant, nacha nitafute P2.
Mm. Angalia sasa.
Watu. Pills.
Wa.
Mm. New vodka infection. Lazima ukuwe safe. Kama unaweza pata kuwa unatembea na magonjwa hujui.
Uko sawa?
Ah, bado.
Kama bado. Ah, sawa sawa.
CD, condom,
Sawa ya.
protection. New soma new fahali. Hata niende word by word. Hao watu wa Kiswahili mnanichanganya sana, lakini sawa. Huyu Salima lazima tujue Salima anataka nini. Salima nani? Unajua Salima? Salima ni nani?
Salima.
Eh?
Salima si ni mtu.
Mbona umeshtuka? Eh, ni bibi wako kama.
Ha? Ah ah.
Eh.
Sina Salima mimi.
Nimeona mtu umesave Salima hapa. I tried calling you, sijui alitry kukucall nini.
Labda ni wakumeti wangu rafiki yangu. Ah,
Fanya
Angalia conversation basi.
Wanaume.
Labda alinipigia kama tuko job. Sasa vitu gani hizi watu?
Ah, lazima tuulize ama ni vibaya?
Eh, ni kweli lazima.
Ni vizuri ujue.
Sawa.
Oh,
Unaona conversation hakuna.
sawa, acha mimi nisonge. Mimi najua nikikuja huku Mombasa nitapotea. Niache tu nirudi Nairobi.
Awe rudi.
Naweza potea kabisa. Unaelewa kwa nini wazungu ndo wakikuja huku.
Si ndio hiyo mambo ni haya.
Mambo ni vulai. Nairobi tunasema ni vulai.
Mambo mambo ni vulai.
Mm. Tutaangalia hadi Kenya Power, labda ni msichana Power.
Ah.
Unajua. Watu ni wakora, mi najua wakora.
Ah. Angalia. Saba. Mimi sina muda.
Ngoja tuangalie tuone.
Mimi sina.
Wewe tulia.
Sikia, sikuwe na wasiwasi.
Ya, mbona una wasiwasi?
Vitu ni hapa. Wasiwasi ya
Ni sawa.
yako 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 yako.
Ha?
Ipe hapo.
Eke pasi. Jua kuna watu wanaangalianga simu ya mwenzao alafu wanasema ah, basi ni hivyo. Wana change mind.
Eh. Simpe simu.
No, una text
Mbona ogopa? Mwanangu napeana.
huku sasa mimi nikikosa couples Nairobi nitakuwa nakuja tu huku hata tu studio tu nasimama hivi, yaani ni couples tu kila pahali.
Hamna. Ya, mm.
Huku ndo huwa mnakuja kumbe.
Haya, kwa bana break kidogo.
Hapa ndo washerati wako. Hapa siwezi kosa clients. Nikishatoka asubuhi siwezi toka bure, siwezi toka bure hapa.
Sijui.
Nini?
Niko wapi?
Suje tuangalie simu.
Na mtu anatumia yako mami?
Basi.
Hmm?
Sijapeana simu.
Oh. Naulizi hivyo juu wewe kaa umeniua, tunajua tu watu vile wanakuanga na excuses ati yo nilipatia nani nani akapatia nani nani, ati labda messages si zangu na si
Mm. Labda nipatia mtu mwingine atumie. Ha?
una chat nini, una chatingi kizungu Kiswahili.
Zote.
So tuanze na kizungu, tuanza na honi.
Mm.
Nisikia honi kwa Kiswahili ni kutu, ni kweli ama wamenidanganya?
Ndio hiyo hiyo.
Ni kweli.
Unajua honi iko, kuna mtu shai text uko honi kweli? Kuna mtu ashai kutext ako honi?
Kweli? Ah.
Mi unajua kitu nimeona na nitakwambia tu, sifichi mtu ndugu yangu. Umesema hamna, si ndio? Acha mi nisome. Ah, sorry. Si unajua mambo yako, siwezi kuwa nimejitu. Rudi tu hapo
Njoo. Sije huko.
hapa, sinanga huruma. Hata ukiwa fan lazima tu nisome vile iko.
Njoo huko.
Njoo tu hapo, hata ningesha kusomea kama si hapo tu unasema si hapo. Kwa hapa kwa message
Ah, soma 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 tusikie, soma tusikie.
hiyo ni July 14th. Si tuko July sasa hii, tuko July 9.
Mm. Four, two, ah.
Naja, I'm on my way. I'm just
Nani nani?
that's all and I'm coming for my rights. I say. Sasa tunaenda kwa nani kama si husband wako? Akasema I was even to call you imagine but I know utaamini.
Eh, ngoja.
Ati good, hata niko kwa gate kijana. Acha turudi juu. Amecheti, huyu ni mtu mnajuana vizuri sana. Acha tuanze.
Imeanza, "I'm sorry boss, I was late today because of my kid."
Okay. Nini tena?
Akasema, sikiza, "I'm sorry boss, I was late today because of my kid, but it's all right. Just ensure Saturday you work on the paperwork and ensure all the mails are intact. Thank you so much." 10th September last year. Morning, is everything still the same? Ama ulipostpone tuiweke siku nyingine? Akasema just come to my place. There is no problem.
Ah, tulia.
Chukua Uber sawa. I hope I should not worry about any of your wives. Ati they are not around, wameenda Nairobi. Ati ni sawa, sleepover ama just come. Ati sawa, naja 2 hours nije zote. Akasema just come sharp. All right. 15th September, feel any better? Jamaa alimuuliza. Ati ni afadhali leo. Unajua I have never tried it but si mbaya. Ilibidi tu niambie niko na boil hadi nikakuomba ruhusa. Jamani, matako sijawahi jaribu. Hiyo mambo ya simu tu nimekuwa nikisikia tu stories za marafiki. Mambo ya simu tu si ni kweli kweli?
Serious.
Akasema but at least out of this respect I choose team two. Let that be my spot. How profound is this? Utazoea to the time. Bibi yake anakuuliza kwani wewe unajulia haya wapi? Si mimi nimebobea maneno. Ex wangu alinifunga kitabu akiwa huko Nairobi DC. Alikuwa virgin but ili ya maintain ilibidi anipakudange nyuma ndio akija kuolewa wasijue. Hey, manifunza mingi Mombasa. Akasema funza mageni, lakini hii ujinga si mchezo. Akiwa anatulia tu juu ya pilo, hata kukalia kiti ni balaa.
Eh, ki. Eh, boss, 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 boss.
Akasema tukiendelea mara mbili tatu itakuwa sawa.
Chako.
Sasa tu tusijaji mtu.
Chako. Chako.
Ati mimi nasubiria tu, bora tu mbele ikuwe ya mzee basi deal. Akasema deal hiyo, sina haja na hapo, naye asiguze pangu.
Ma. Ni
Kila mtu ako na pake. Wewe ni kama uko na sehemu ya mbele simu one, yule ako na simu two. 6 November nimefika, lakini sijapata keys. Bibi yake alisema pole, kumbe niliacha kitu kwa gari but naja saizi. Give me 30 minutes. Ati sawa, harakisha basi. Nakaa mshenzi hapo. Akasema sawa. 7 February. Babe, leo ulijam sana, kwani ofisi ama shida ni gani? The family issues but they are handled. I'm sorry you had to see all those mess. Ati sawa, naelewa. I hope tu kila kitu iko sawa. If in case of anything uniambie tu, I'm here for you. Jamaa akamwambia thank you so much love. Bibi akamuuliza do I come tomorrow?
tulia.
I miss you. Nasema let me see what I can do about it by morning. Saizi mood iko chini sana. Ati ni sawa love. April, good night life, good night. 19th April, sijapata hata I'm still fantasizing what we will be doing in Nairobi. You are the best boss I have ever met in life. I just hope this will never end. At I raise, I told you everything and promised. I can't lose. But thank you, love.
Amefanya hivi.
July 14th, Naja on my way. Just phony, that's all.
Amefanya hivi.
I'm coming for my rights.
Amefanya hivi.
Don't dare say no, please. Mimi kitu nanishtua, hata mimi nasikia iko mute. Sasa zingine unasoma messages zingine unashangaa.
Ndio sasa unaweza pigana chini.
Sasa ndio
Sasa unaweza pigana chini.
ni kitu amesema tu.
Eh?
Mimi na vile nakusikia sudi kwa kishua.
Seriously.
Sisi tu ndio form.
Seriously. Boss, Amina.
Mimi naona.
What's wrong? Nimekufanya nini? Nini mbaya? Nimekosa nini kwangu? Eh? Nimekosa nini kwangu? Rafiki yangu,
Mm.
umeona Amina huyu. Nimetoka naye mbali sana ninavyokuelezea sasa hivi. Nimekwambia huyu Amina nimekaa naye almost 2 good years, yaelekea miaka 2 na tumezaa mtoto mmoja. Mimi naenda mbio, nahangaika, naleta kitu kwa nyumba tupate kula mimi na yeye. Unasikia? Amina,
Unafanya kazi gani?
huyu mwanadada aliniambia nataka kazi, nikamkabia nikasema hata sipati kazi akae kwa nyumba mimi nitale, lakini ile kunirai mimi nikaona mama, kuna bosi wangu mahali ana kazi, nataka nimpeleke kazi shona Nairobi, na bosi namjua ni best yangu ushaona, akanilazimisha sana nimpelekee job, lakini ikabidi nimwachilie tu aende akafanye kazi. Kumbe hiyo seriously, Eh? Huyu msichana Amina. Nime Ay, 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 ay.
Mbona umfanyie hivyo? Ni pesa ama ni nini?
Shida ni nini?
Haikuwa intention zangu kufanya hivyo.
Shida ni nini? Vile sina. Ha?
Haikuwa intention zangu, sikufanya kwa kukusudia.
Kwani intention ilikuwa ya nani?
Eh? Rafiki yangu. Unasikia tu wanauana ndo hii. Unasikia mtu anadunga mtu kisu ndo hii. Ndo hii mtu anavua familia yake kwa sababu ya mambo kama haya. Bro, mimi najinyima. Shuleni hata huyu mwanamke shuleni alikuwa nyuma yangu, nimesoma naye chuo kimoja. Naiba paka mitihani ili apate yeye kupita. Wazazi wake kwa walinikataa kabisa. Lakini penzi langu mimi na yeye kupendana, kuvumiliana, tukamanage mpaka nikazaa mtoto mmoja. Just imagine. One kid na nimehustle, yani nimepitia yote mengi tu. Kwa sababu ya mimi naweza mkata tu mambao tu sahihi.
Sana. Ni watu naambianga unaweza jiwekea kesi nyingi. Ndio maana nilianza hiyo mental awareness ya mwanaume.
Ah, zi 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 zi. Nisikize bro, nisikize. Achana na wewe, nisikize. Nisikize. Mazee, mazee kitu ni mbaya. Na huyu jamaa si tu seriously. Kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake. Sio? Umeamua hivyo? Kila mtu ana sehemu yake. Yangu ni kubali, yangu ni mwanamke ni shit kabisa. Sikutarajia. Mazee venye nimekutrust mama. Boss. Sasa mimi ni advice kama mwanamume please. Juu mimi sitaki nimeshachoka. Hata safari kwa tunaenda hata tuende tena. Hiyo mambo nilikuwa nimekupangia hata sikufanyii tena. Juu hata umeniani ya
Iza. Mimi nashika tu.
Ah, unajua yule bosi alikuwa anataka kunifuta kazi.
ah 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 ah
Alikuwa anataka kunifuta kazi.
Kuna hata baba ya kazi.
ah
Emblem.
Na mimi ile kazi nilikuwa nishaipenda kazi.
zi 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 zi. Huwezi
Ningekaaje nyumbani bila pesa?
Unafanya kazi gani hapo?
mdanganye mambo ya kazi. Kazi gani unafanya?
Mimi ndi secretary pale ofisini.
Mpaka udanganye tu kuna jipu, kumbe una mambo yako unafanya. Seriously.
Futa kazi na wewe ndio unajipeleka kwake.
Na unajipeleka mpaka kwake.
Unamwambia uko honi, mtu utakuwa honi kwa mtu anakuforce.
Mazee, bro, unaona kitu ni fair kweli? Ndio wewe niambie tu mimi nifanye nini? Juu yuko hapa tayari. Mimi nitafanya kitu yoyote.
Mimi nitakuadvise tu kama mwanaume mwenzangu na vitu naambia watu.
Mimi nitafanya kitu yoyote tu sahihi tu.
Acha nikuadvise. Kwanza hata violence juu hata mimi sikubaliwi kwa show yangu wa mtu apige bibi hata bibi apige bwana. Saizi umelala, si late, ni just 2 years. Kama wewe ni mwanaume mwenye unasikiza, mwache, mwache tu.
Mimi achana na mimi, achana na mimi, usinishike.
Mwache na huyo boss. Nimeona hata huyo boss akona mabibi tu, acha aendelee kuwa mabibi zao.
Achana na mimi kabisa. Bro, sasa mimi nitaki nikuulize. Wewe imagine ingekuwa ni wewe tu, wewe mwenyewe tu wewe. Miaka yote na unajua hizi kazi zetu tu za kupata hapa na pale, unapata mtoto apate kula pia apate kula, apate kulipa nyumba, kila kitu sha. Lakini aoni shetani gani?
Ni shetani mume wangu aniingilia.
Tunishike.
Achana mambo ya shetani, hiyo si shetani.
Ni shetani aniingilia mume wangu.
Shetani gani sasa tena? Shetani gani huyu?
Ni kitu anajua.
We, we achana na mimi.
Penda mume wangu, nisamehe naomba.
Achana na mimi kabisa.
Naomba nisamehe mume wangu.
Achana na mimi.
Naomba rudisha moyo wako nyuma mume wangu.
Fanya hivi, fanya hivi. Mimi nataka unipatie mtoto wangu.
Ah, yasifikie huko.
Nikuwe mwenyewe. Si umeshindwa? Si umeshindwa?
Yasifikie huko.
Si umeshindwa?
Yasifikie huko mume wangu tafadhali.
Bro, huoni?
Mimi nakupenda wewe mume wangu. Ilikuwa ni shetani tu.
Sasa mimi umeniweka aibu, umeniweka aibu katika familia. Mimi nasema nini? Nitaambia nini familia kaka? Nitaambia nini nyumbani maanza kweli? Ha? Eti hii story utaanza vipi kumwelezea mzazi?
Ni true.
Na
Ni true mami.
seriously. Hata sitaki hata kukuona.
Jiheshimu.
Ah.
Naomba nisamehe.
Ah ah. Niache, niache, niache. Bro, unidhalilishe hivi. Bro, unanifia kweli? Eh? Unanifia lakini.
Naomba nisamehe mume wangu, yaishe.
Pata we, cheki.
Tafadhali. Tafadhali.
Fanya hivi mama. Hata sikuji tena mama. Itabidi urudi kwa huyo mwanaume wako. Maanake mimi pale imefika sasa ninakujua. Hata mtoto wangu mimi nitamwambia nini? Unanipaka kinyume yangu.
Naomba nisamehe mume wangu.
Unapenda hata kwa dini hairuhusiwi. Hata kwa dini yetu hairuhusiwi. Kuna kinyume na mambo unaona navifanya kwa sababu ya hela.
Sikuwa na budi mume wangu.
Ah, ah, ah,
Mimi ile kazi nilikuwa naihitaji.
Chana mimi, chana mimi kabisa.
Rudisha moyo wako nyuma.
Ah, ah, mimi siwezi sahihi, siwezi rudisha sahihi, siwezi rudisha sahihi.
Angalia tulikotoka, ni shetani tu. Ni shetani ameniingilia.
Hata rafiki yangu, mimi nimfanye nini huyu?
Nisamehe tafadhali.
Mimi naweza kuambia achana na acha acha tu mwachie dunia tu ajipange.
Nimfanye nini huyu? Nimfanye nini huyu? Ni arudi kwa huyo mtu huyo jamaa huyo ambaye alikuwa naye, huyo ambaye anapiga zungu mkula matako huyo na ah, ah, mimi sikutaki wewe, mbona uko mpatia huyo huko mambo yako?
Mimi nakutaka wewe, mimi simtaki huyo.
Naachana na mimi. Mimi sipendi hizo biashara zako kabisa. Mimi nang'ang'ana kivyovyote, najituma, najinyima, ila mimi kwa sababu yako, alafu huoni
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe tafadhali.
bro.
Tafadhali.
Sasa mimi nitafanyaje?
Wewe mwachie tu,
Mimi si ah ah.
Nitetee nawe.
mwachie boss. Maybe ukirudi hapo.
Bro, hata umefanya vizuri sana maanake angekuwa mambo mengi, yangekuwa mambo ni mengi sasa haya yanaendelea, ingekuwa mambo ni mengi sana yanafanyika, mimi sijui.
Sasa wewe naye mbona unaharibu ngoma ngoma za watu? Sasa angalia wenye umeleta.
Si wewe mwenyewe unajua tu hii show vizuri, si unaitambua.
Ah, angalia sasa umesababisha nini?
Si wewe mwenyewe ukaleta.
Tulikuwa tuenda zetu auti.
Si wewe mwenyewe unajua.
Ah, ah, tuta mimi sitaki hiyo
Ah,
Si hata ni wewe umesimama.
yako, mpondoke hapa
ah, siri za watu ziache kama zilivyo.
rafiki yangu. Mimi nitakuacha na wewe ubaki naye, maanake mimi sitaki hata kumwangalia. Hiyo mambo ya simu tu, mimi mambo ya simu tu mimi.
Wewe nitetee, wewe ndio umeniharibia.
Wewe hata usiongee wewe, nitakuzaba sasa hivi.
Nitetee huku. Nitetee huku, wewe ndio umeharibu.
Sana kutetee.
Wewe usiniletee mambo yako wewe.
Mimi nampenda mume wangu, mimi nitaenda wapi mimi?
Si hapo palipasi mtu tu wewe.
Mimi nitaenda wapi?
Nenda huko kwa simu tu huko, kachukua hizo mapeni huko za simu tu.
Mimi nakutaka wewe mimi.
Mimi sitaki shetani gani?
Ha, ilikuwa ni shetani ameniingilia.
Shetani gani amekuingilia? Mimi sipendi hizo biashara.
Sasa angalia biashara zenye umeleta.
Hata si biashara.
Ah, mambo ya siri yaache yabaki siri.
Mama, unaweza nifanya hivyo sasa?
Mimi nimemaliza zangu, mimi hata nipatie tu mic yangu, mimi sina shida.
Ah.
Nataweza nifanya hivyo mimi?
Nitetee wewe ndo umenifanyia mambo haya, mimi nitaenda wapi mimi?
Nimwambie nini?
Sina lolote, sina mbele wala nyuma, nitaenda wapi?
Bro, mimi nakuachia wewe malaya, hata sijui wewe ni malaya mkubwa.
Hata wewe mwanamume mwenyewe hata nitaka.
Wewe malaya mkubwa, mimi nakuachia biashara zako, sitaki biashara zako mimi. Wewe malaya mkubwa, mimi naenda zangu na mimi cheki nakuachia wewe. Tutadili naye vipi? Maana sasa hata nyumbani usije. Shenzi mkubwa. Unajua kuachia simu tu wewe, si ndio? Nitakuzaba sasa hivi wewe.
Oh,
Mimi naenda zangu wewe mimi ameniudhi, mimi sitaki biashara zako.
Mimi nisaidie tu mic. Nisaidie tu mic.
Wewe
Basi.
Usi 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 usi. Mm.
nenda huko mahali kwa enda, nenda huko mahali kwa enda, mimi siende.
Nisaidie tu mic tu.
Shenzi. Kwa mazio umefanya fresh.
Mm.
Lakini teki
Lakini usifanye kitu ya kijinga ushikwe.
wewe usinifuate mimi.
Usifanye kitu ya kijinga ushikwe.
Ah ah, mimi tena wewe mimi naenda zangu, naja mchukua mtoto wangu. Sawa.
Samehe.
Naambia mamako
Sasa angalia umesababisha nini?
mimi
Sasa angalia umesababisha nini? Si ungenitetea?
Kama ni usherati nimefanya.
Ah, sijafanya mambo ya siri, acha baki siri.
Sasa ni vitu ngapi zenye unasema sijui gani mbele gani nyuma hata wewe.
Ah, we na sasa umezidi.
Tunajua control.
Ha.
Em, Nisaidie tu mic.
Nakuona mtu fresh kumbe ndo unaniharibia. Sasa mimi nitafanya nini?
Si wewe unajua hii show yetu haikuangi fresh hivyo.
Ah. Sasa mimi nitafanya nini? Ndo ashaniacha, nitaenda wapi mimi?
Nisaidie na mic basi nikwambie pale tena.
Nitaenda wapi mimi?
Nipatie mic huko.
Ndo mume wangu huyu, yule mwingine hawezi kunipeleka mahali.
Nipatie mic basi nikwambie. Enda
Sasa nambeg nini na hawezi, ataenda kunipiga huko.
Na kuna hasira nimeona atakupiga. Enda umuongeleshe mimi ni
Ah, mimi siwezi muongelesha leo, pengine siku nyingine.
sawa. Wewe endeleza safari yako, mimi sasa. Mimi unajua mimi niko tu kazi zangu.
Sasa umeniharibia huku, niacha hivi.
Mimi niko kwa beach. Sasa tufanyaje shwari?
Sasa ungenitetea ndo umesababisha yote.
Unajua hata kutetea mtu ni sasa sema aje ni simu tu mimi nikutetea aje jamani. Vitu hata mfuate tu. Maybe atakusikiza. Mtafute tu. Sasa natetea mtu wa simu tu. Labda uliza watu wa forex, katie hiyo kitu ndugu yangu. Nini? Ricos.